Basi wapendwa watazamaji wa Libe TZ Learning Desk, leo tuna mgeni mahususi. Samahani kwa mtandao wetu kuleta shida hapa na pale. Sasa tutajiunga moja kwa moja na Robert Mkosamali atujuze mawili matatu. Basi karibu sana, atajiunga upya. Mtandao ni shida kweli kweli. Karibu sana, tunakusubiri, tunakusubiri Mkosamali Robert, nimekualika tayari. Atatueleza mambo ya maana ya hewa ya ukaa. Okay, hapa karibu sana, karibu karibu karibu, tunamkaribisha, tunamkaribisha.
Habari za usiku Father.
Ni nzuri, mambo ya wazungu yana vizunguzungu.
Yana vizunguzungu. Pole pole sana.
Asante, alhamdulillah, nimekupata sasa vizuri.
Alhamdulillah.
Ahlan ahlan, karibu.
Alfahaluki.
Ana bihail, alhamdulillah, kulli shay tamam, alhamdulillah. Asante, kila kitu kinakwenda vizuri. Ya
Hakika hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
hapa shetani ametukimbia, maanake nilikuwa nasema sasa, alafu ni bahati sijui tumekubaliana, maana tumemechisha. Mimi sio mfanyakazi wa Jane Goodall.
Hey, nadhani hakika naangalia hata mazingira yako hapo na rangi ya nyuma yangu hapa naona vinafanana pia.
Naam, ya kabisa. Ise. Karibu sana Bwana Mkosamali.
Yeah, habari za siku, habari za Cairo au Alexandria?
Ise, Mungu ni mwema. Ya mambo ni mazuri, tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri. Sasa watu wametusubiri kwa kweli, nilitangaza kwa mbwembwe nyingi lakini basi watu watatufuatilia, watapata haya kwa sababu yatabaki kwenye archives yetu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Hakika.
Ya labda moja kwa moja ningeweza kukaribisha nikakueleza, labda utuambie, sababu sisi wanadamu tunapenda sana vitu vinavyovutia zaidi. Ya kuna kitu na chenye faida ya haraka haraka, labda utueleze maana ya hewa ya ukaa.
Karibu. Ndio, ndio.
Hewa ya ukaa ni dili, najua hewa ya ukaa. Nikiwa Tanzania wakati fulani nilitaka na mimi nipige dili la hewa ya ukaa, yani niandae msitu alafu niutangaze mje mtupatie pesa hizo za hewa ya ukaa ni nini, na mwananchi wa kawaida anaweza kafaidikaje labda. Ila ukipenda kujisema we ni nani, jiseme. Ya, ni TV yetu yani. Jiseme we ni nani, ni vizuri.
Nadhani kama ulivyosema, kwa kuwa ushasema maneno mengi juu yetu mimi na wewe, ninatumai kwamba wasikilizaji na watazamaji wanaendelea kufuatilia na kujua sisi ni akina nani.
Naam.
Mimi naitwa Robert Mkosamali.
Naam.
Robert Mkosamali ni nani? Kimsingi ni mimi nimejifunza sana masuala ya uandishi wa habari.
Naam.
Nimesoma uandishi wa habari hapa Tanzania, lakini pia nimesoma uandishi wa habari Roma, Italia, katika chuo kinachoitwa Pontifical Gregorian University.
Naam. Naam.
Kiko pale Roma mjini tu, mita chache sana, sema kama mita chache sana kutoka Basilica St. Peter's.
Naam.
Lakini nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu wa uandishi wa habari kwa miaka 14, lakini nilipata bahati pia ya kwenda kufanya kazi na taasisi moja inaitwa BBC Media Action pale Dar es Salaam, nikafanya kazi miaka 5, lakini baadaye nikawa nimepata bahati pia kuja kufanya kazi na taasisi ya Jane Goodall ambayo iko hapa Tanzania, lakini ni taasisi ambayo inajikita katika masuala ya uhifadhi wa mazingira, hususan uhifadhi wa sokwe mtu.
Naam. Naam. Naam.
Tunajua kwamba Jane Goodall amekuja Tanzania mwaka 1960 tarehe 14 Julai, akiwa binti mdogo sana miaka 16, Na akawa amefanya utafiti wake, alianza kufanya utafiti wake pale Gombe. Kwa hiyo Gombe wakati huo ilikuwa ni poli tengefu.
Naam.
Kwa hiyo binti mdogo akasema, mimi nataka nikae na sokwe, niwasome sokwe na nijifunze mambo mengi kutokana na sokwe ambayo dunia hayajui. Ukiangalia huko nyuma, watafiti wengi walikuwa wanajikita kuangalia zaidi mabaki ya wanyama wale ambao walikuwa na mfanano wa binadamu na kuunganisha sehemu zao za mifupa iliyobaki na kupata kuona kwamba labda hawa walikuwa na kitu hiki, hawakuwa na kitu hiki. Jane Goodall alikuwa anafanya kazi na Dr. Ricky aliyekuwa Nairobi akiwa anaendesha utafiti wake. Kwa hiyo baadaye akamwambia ni vyema tujifunze kwa wanyama ambao wanakaribiana na binadamu. Kwa hiyo akawa amemtuma Jane kuja Kigoma, hapa Gombe, lakini kuna dada mmoja pia Diana Foster kama sikosei, alimpeleka huko Rwanda kujifunza zaidi masuala ya gorila, kuangalia mfanano na tabia za wanyama hao. Kwa hiyo nami pia ni sehemu sasa taasisi ya Jane Goodall, nikiwa nashughulikia na masuala ya mabadiliko ya tabia za binadamu katika uhifadhi wa mazingira.
Mm.
Mara nyingi sana tumekuwa tuna serikali pamoja na taasisi za uhifadhi zimekuwa zinafikiria sana masuala ya mwanzoni matumizi ya nguvu zaidi, kwamba tutumie nguvu kuwaondoa watu katika maeneo ambayo yanahatarisha tuseme uhifadhi, lakini kumbe kuna uwezekano wa kuwafundisha watu namna bora ya kuhifadhi kwa kutafuta njia mbadala za kujikimu kimaisha ili waweze kupunguza mwingiliano wao na wanyama au misitu ambayo tunaweza kusema ndiyo makazi makuu ya viumbe hai hao, wanyama hao ambao wako huko msituni. Kwa mimi najikita katika swala hilo kwa hapa Kigoma. Nadhani Father tumekuwa pamoja katika kampeni ile ya matumizi ya mbolea vunde, kuwasaidia wananchi kulima karibu ya maeneo yao ya nyumbani ili waweze kuongeza kipato na kupunguza kilimo cha kuhamahama ili waweze kuendelea kuchangia katika uhifadhi wa misitu ambayo unasema kwamba ndiyo makazi ya wanyama, lakini ndiyo chanzo cha chakula cha wanyama na mambo yote ya msingi ambayo yanapatikana huko. Umeniambia masuala mazima ya hewa ukaa. Hewa ukaa kimsingi ni ukifuatilia katika maana ya kawaida, hewa ukaa ndio ile wanasema ni ile hewa chafu au ile tunasema ni carbon dioxide.
Ndio. Naam.
Kwamba sisi binadamu tunapumua hewa chafu. Wakati mwingine nadhani wakati wa usiku miti inapumua hewa chafu, unaona. Mchana miti inapumua hewa safi, unaona. Kwa hiyo hewa chafu pia kama si chanzo cha viumbe hai sisi binadamu na wanyama wengine, lakini tunatengeneza sana hewa chafu. Tunapokuwa tunapika chakula tunatengeneza hewa chafu, unaona. Kwa hiyo tunapoendesha magari, tunapopanda ndege, tunapopanda mabasi, magari yale yanatengeneza hewa chafu ambayo ndio inaitwa hewa ukaa. Sasa hiyo hewa ukaa imekuwa ni chanzo kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu yamechangia sana katika ongezeko la joto, na kwa maana hiyo unakuta kwamba imekuwa ni nyingi sana, na ukiangalia hewa ukaa hatuitengenezi sisi tu binadamu, lakini unakuta kwamba kuna sehemu nyingine kuna viwanda vikubwa sana. Kwa mfano nchi za Ulaya ambazo zinategemea sana viwanda zinatengeneza hewa ukaa nyingi sana, tunasema ni tani nyingi za hewa ukaa zinakwenda kule angani, na matokeo yake ni kwamba kunakuwa na ongezeko la joto. Kwa hiyo nini ambacho dunia imekiangalia kuona kwamba tunaweza kupunguza hewa ukaa hiyo. Hewa ukaa hiyo inaweza kupunguzwa kupitia uoteshaji wa miti, utunzaji wa miti iliyopo, kwa sababu miti Mungu aliumba katika uwezo ule wa kuweza kufyonza hewa chafu. Kwa hiyo ile hewa chafu kwa miti na mimea mingine ni chakula. Kwa hiyo inavuta ile hewa chafu na inaifanya kuwa chakula kwa upande wake. Kwa hiyo tunapokuwa tunapanda miti tunaongeza uwezo wa dunia kufyonza ile hewa chafu na kutuletea hewa ambayo ni safi. Kwa hiyo ndio maana ukuta dunia leo imejikita sana katika kusimamia na kuwataka watu waendelee kupanda miti, kutunza miti, kwa sababu kadri tunavyoongeza kasi ya upandaji wa miti na utunzaji wa miti, tunaongezea dunia uwezo sasa wa kufyonza ile hewa chafu. Sasa wazalishaji wakubwa wa hewa chafu, Father, kama unavyojua, kama nilivyosema mwanzoni, wanapatikana sana Ulaya.
Naam, naam.
Father, bado tuko pamoja?
Tuko pamoja, tuko pamoja. Kuna mtu kidogo anasumbua, nataka nimwambie aache kutusumbua.
Yeah. Okay, sawa sawa.
Eh.